Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Davido ameikubali ngoma ya Harmonize. Una lipi la kuzungumza?
Hata mimi naikubali ngoma ya Harmonize.
Hata we pia.
Hata mimi pia naikubali. Davido ni moja kati ya wasanii ambao mimi na appreciate sana, wanaga roho za kukunja.
Ngoja Davido
Ni moja kati ya wasanii ambao na appreciate sana, wanaga roho za kukunja. Davido anaga roho ya kukunja. Ashakuja hapa ashafanya show na wasanii kama kina Mr. Kitolondo, asha support kazi zao. Ashaonyesha umoja mara kibao. End of the day Davido yuko kwao huko huko, watu wakaanza kuongeongea vichembe hapa hapa kuhusu Davido. Sasa ngoma za Harmonize utamchukia labda kwenye mfumo wa maisha yake anayoishi, lakini sio kwenye mziki wake. Mziki wake uko okay, unaenda. Utachukia tu namna anavyoishi, labda amepita hajakusalimia, utammind, anajikuta yule. Lakini unajua kabisa kwamba anachokifanya ni kizuri.
Anajiona tembo yule.
Hayo ni maisha tu ya kawaida ambayo kila mtu anaishi anavyojisikia, lakini Davido sidhani kama anaweza akakataa mziki wa Harmonize. Na ukiona siku anaikataa nyimbo ya Harmonize, ujue hiyo nyimbo kweli yeye hajaipokea vizuri. Lakini akishaipokea ngoma vizuri, maisha mengine yanaendelea tu.
Tuliona hata ile Single Again Davido na mke wake walicheza sebleni kipindi Harmonize ameachia ile Single Again.
Single Again kitu kingine kile. Na nilishakwambia siku moja hatoi tena nyimbo kama Single Again. Nilikwambia na interview zangu zipo kwenye peji yenu na zinafanya poa mpaka kesho. Nilikwambia hatoi ngoma kali tena kama Single Again.
Konde Boy.
Hatoi ngoma kali tena kama Single Again. Ila Single Again ndio itakuwa inapokea nyimbo zingine zote. Hii imempa heshima. Kwa hiyo nyimbo yote itakayokuja itamheshimisha tu kwamba huyu ni Makonde, ila kusema afurukute aje kunitolea tena kuni kama Single Again miaka buku. Nilikwambia Single Again bado kuicheza mzee Biden tu Ikulu. Yes.
Rais wa Marekani.
Yeah. Yaani kilichokabakia ni kuicheza mzee Biden tu White House. Basi. Lakini Single Again hamna mwenye kipingamizi nao. Na ukimwona mtu alikuwa anaipinga Single Again, huyo ana chuki zake binafsi.
Chuki binafsi wa Bongo.
Yeah, kwa sababu Single Again hata kama ulikuwa unazikataa nyimbo zote, lakini kwenye Single Again kidogo lazima ungesema kwamba hapa amejitahidi.
Mzee, I'm rolling.
Yaani hapo ungesema kidogo amejitahidi. Yaani wewe ndio mwenye nongwa. Ungesema hapa kidogo amejitahidi Makonde. Kama watu wengine kama akina Master J, akina nani, ni watu ambao walimkataa kipindi cha nyuma, lakini walimkataa kwa sababu ya kile alichokuwa anakifanya. Kwa sababu ni kweli ukiangalia hata Malaika aliweka Maraika. Kwa hiyo pale mimi sikuona ubaya wa kina Master J na nini katika kumkosoa. Lakini kikitoka kitu kizuri hata Single Again kuna sehemu walikubali watu kama hao, na nyimbo zinazoendelea kutoka sasa hivi kuna sehemu watazikataa. Ina maana hawamkatai msanii, wale ni watu wadau, wanakubali kinachoingia na kinachotoka, kizuri kibaya, wao wanakubali na kukataa. Ni haki ya binadamu kukosoa kibaya na kusifia kizuri. Yes, huwezi kuficha.
Harmonize bwana, baada ya kuachia hii ngoma amepongezwa na wasanii wengi sana wakubwa Marekani, Kenya, Nigeria, Uganda, wapi. Labda wanaona nini kwenye hii ngoma?
Hii ngoma jinsi kwanza ilivyotembea hii ngoma, nikwambie tu kweli, beat yenyewe imepigwa Kinyamwezi.
Beat.
Mbele. Beat imepigwa kimbele. Mchizi ameimba kimbele. Video imefanywa kimbele. Sawa, kwa mtazamo wangu. Ila baada ya kuisikiliza nyimbo kwa umakini nikatulia sana na sana na sana na sana, sikio langu limekuja kusikia mle ndani sound ya Rick Ross.
Alifaa kae ndani mle.
Yes. Na kama inawezekana basi ampe remix tu ya ile ngoma.
Rick Ross.
Yani mule Ross ndo alikuwa na fiti kabisa. Jinsi nilivyosikia ile beat, ile beat ni ya Kinyamwezi na ni ya Ross kabisa ukisikiza jinsi inavyo sound ile beat. Kwa sababu sauti ya Ross uitafuti. Hagara ha bisho ha. Ha. Yaani ukisikiza ile beat inavyokita, unamuona, unamsikia kabisa Ross huyo hapo.
Mzee wa Harmonize from Tanzania.
Anachafua, alikuwa anachafua vibaya. Lakini siwezi jua management iliona nini, ingawa ili appreciate afanye ngoma na nini nini, lakini mimi nalisikia sikio langu lina sound sauti ya Rick Ross kwenye ile ngoma.
Angekoloma mle ndani Rich Forever.
Bonge moja la ngoma ingezidi. Ingezidi yule yule.
Lakini pia hata Bob Shmurda naye katisha huko.
Amefanya vizuri, lakini huwezi kuyakutanisha mapafu ya Ross na Shmurda, sauti ya Ross na Shmurda pana. Sauti ya Ross imejaa zaidi. Imejaa. Na mule mlikuwa inahitajika sauti yenye ujazo kama ile.
Ilikuwa inahitajika. Yaani Shmuda kaitafuta kweli, kaitafuta kaja kaja amekuja, lakini bado Rose alikuwa anahitajika kwenye ile ngoma. Yaani siku hadi siku kadri ninavyosikiliza namsikia Rick Ross mle ndani. Yes.
Unamuona kama mwamba, yani anatakiwa kabisa akakae mle ndani.
Kae mle ndani na alikuwa anahitajika kabisa kae mle ndani. Maisha mengine endelee. Na ningependa sana kama ningesikia remix ya yuko jamaa. Tena asimtoe huyo, asimtoe huyo Shmuda. Aiache na Rose awekwe. Afu utaona kinachoendelea.
Wengi wanazungumza kwamba labda Davido anataka remix ya hii ngoma, ndio maana ameikubali. Davido kama Davido.
Au wabongo miayusho tu babu wewe. Kwani ameanza kuikubali ngoma hii? Na Single Again alikuwa anataka collab. Na kazi zingine hizo anazikubali alikuwa anataka.
Ngoja hapo hapo, unakumbuka nani Harmonize aliongea? Harmonize aliongea kwamba mtu wa kwanza, yani mwanamuziki wa kwanza kutoka Nigeria ambaye aliomba collab ya Single Again ama remix ni Davido. Alipiga simu kabisa Davido mwenyewe kaja inbox pale.
Kwa hiyo ile Single Again ameikataa, sasa anaitaka hii.
Kuikataa, Harmonize akaamua.
Kwa hiyo hii hapa.
Huenda Davido akataka remix.
Sasa unavyoona hii ngoma ya kumweka Davido.
Au jamaa amemsupport tu.
Sio ngoma ya kumweka Davido hiyo. Yaani ngoma iendane na msanii. Ndio maana nimekwambia ile ngoma ukiisikiliza Rick Ross ndo alikuwa anahitajika. Davido afanye naye ngoma nyingine, sio kumweka mule. Davido labda amependa beat, amependa na mazingira mengine, lakini ngoma sio ya kukaa Davido. Davido ana upepo wake. Ana upepo wake, akipita umkosi. Na ukipita umu akukosi. Lazima akufiche. Hiyo sio ngoma ya kufanya na Davido. Ona hii ngoma ya kufanya na Davido. Davido ana njia zake, ana melodi yake, ana kila kitu chake na kinategemea anapita wapi. Unajua sio kila ngoma unamweka tu msanii kwa sababu unampenda. Hebu fikiria anaimba mziki wa aina gani, njia zake zikoje, kwenye hiyo beat kimepigwa nini, nini kitaendana nacho, nini atafiti yeye. So mweke tu kwa sababu ana jina. Mimi sidhani kama Harmonize anaweza akamwambia Davido akae kwenye remix ya hii. Bado itakuwa anajirudisha nyuma. Sio kwamba ni mwanamuziki mdogo Davido, hapana. Amwandalie ngoma kweli Davido kabla hajaifanya, amwambie sikiliza hii ngoma, nataka nikae na wewe. Davido akiitikia sawa afanye naye. Akimwambia hii ngoma siipendi, basi andaa nyingine. Maisha yataendelea.
Unadhani Harmonize akija kuachia ngoma na Davido inaweza ikawa ni ngoma ya aina gani na mapokezi yaweza yakawaje?
Mapokezi yake yatakuwa makubwa endapo akizingatia yeye Makonde kwamba anaimba mziki wa aina gani, wapi anafanya vizuri, na Davido anaimba mziki wa aina gani, wapi anafanya vizuri. Mapokezi yake yatakuwa makubwa kwa sababu atafanya kitu ambacho kitavutia zaidi, kitaleta utofauti.
Okay.
Yes.
Na ukiangalia Davido nadhani amefanya ngoma mbili na Chris Brown.
Amefanya ngoma na Chris. Hizo nafasi zingine za kufanya kazi na watu wakubwa wakubwa tusiziangalie sana katika nafasi ya Makonde, tuangalie nafasi ya Makonde na Davido. Yes, kwa maana tunaangalia Davido na Makonde, kizao zikoje, wanachokiimba ni nini, mifumo yao ikoje, swaga zao zikoje. Je, kwenye ngoma hii na hii watafiti? Hapo ndipo tunaangalia. Kwa mfano wewe vuta picha tu leo hii Feruzi angekuwa anatoa starehe, alafu anamchukua Roma anakaa mle ndani. Wewe ni kama ngoma ikitaka kuwa kali zaidi, kuendana na mazingira ya mtu, mchukulie Roma anachokiimba ama no, aimbi yule ni rapa, anachokirapu alafu Feruzi alichokiimba. Vuta picha Feruzi angekuja kuifanya hii starehe remix au starehe ndo anakuja anafanya na Roma. Wewe ukitaka kuwa kali zaidi kutokana na kilichoimbwa, yani wote wako katika mazingira fulani hivi ya kuimba mziki ambao upo yaani tuseme unajenga zaidi. Lakini je, tufanye hiyo hiyo starehe, umchukue mtu uje kumweka kama ndugu yangu pale Chino Wanaman, inakuwaje? Vuta picha tu. Yaani nyimbo yenye starehe ya ukimwi, alafu mchukue mtu kama Chino umweke pale.
Sawa. Labda unadhani kwa nini Davido kibongo bongo hapa nadhani amefanya ngoma na wasanii kama watatu hivi. Kuna Diamond, nani mwingine Joma, si nani huyu Joh Makini of course, na nani Nyange, Dayna Nyange.
Yes.
Watatu hao.
Davido shoti tuzungumzie tu kwamba Nigeria soko lao kubwa liko Tanzania.
We.
Tuweni wa kweli.
Wana sio Marekani.
Soko lao kubwa liko Tanzania.
Nigeria.
Nigeria soko lao kubwa liko Tanzania.
Kivipi?
Wamarekani wanachokifanya ni kuangalia support ya mtu mweusi juu ya support na watu weusi wenzie, kwa sababu hata Marekani sasa hivi inategemea Afrika. Yaani ugaibuni kote sasa hivi kwa kila kitu wanategemea Afrika. Sasa Nigeria soko lao kubwa liko Tanzania. We mchukue msanii yote wa Nigeria mlete hapa Tanzania, ndipo utakuja kujua. Hata Davido amekuja kung'ara hapa. Namba 1 na Chibu ndo imekuja kumng'alisha zaidi hapa.
Davido mwenyewe huyo.
Davido. Wasanii wengi soko lao, wasanii wa Nigeria soko lao kubwa liko Tanzania. Utake na usitake. Wamarekani wao wanachokifanya ni kuangalia wewe unasapotiwa vipi na Waafrika wenzio, kwa sababu wao mishe zao zote watu weupe sasa hivi wanategemea Afrika. Sasa ikiwa we mtu mweusi unasapotiwa vizuri na watu weusi wenzio, ni rahisi watu weupe kuwa pamoja na wewe, kwa sababu wanachokiangalia biashara zetu tunataka tufanyie wapi, na sasa hivi ni mnunuzi ni nani? Si unanielewa? Mnunuzi ni nani? Wewe leo unanunua hii earphone unakuta imemwagwa pale shilingi 1000. Haya. Alafu jiulize wewe hiyo earphone unanunua shilingi 1000, hata $1 haijafika. Sasa jiulize, je, huko ilikotoka?
Umevaa shilingi ngapi?
Hapa mwilini kwangu nyingi zaidi ya 200,000.
Saa shilingi ngapi?
Saa shilingi 35,000.
Okay.
Yes.
Saa shilingi ngapi?
Shilingi 35,000.
Hiyo saa tu hiyo.
Casio grade 3.
Okay.
Yes.
Miwani?
Miwani shilingi 10,000.
Miwani 10,000. Kwa miwani na saa 40,000.
40,000.
Okay, naona shingoni pale.
Shingoni huku na kacha moja ya oda ambayo mimi naweza nikakwambia uzunguke sasa hivi usimkute mtu yote kaipata. Hii kacha. Kacha imetoka mbali sana Mozambiki huko.
Hii fulana shilingi ngapi?
Hii fulana shilingi 25,000.
25. Naona una simu kubwa hapa.
Na simu hii hapa gharama yake kama 400,000. Hela ndogo tu. Na simu nyingine hii hapa gharama yake kama shilingi 55,000.
Hicho kisosado.
Yes. Kwa ajili ya mambo yote. Na pete zangu hizi hapa ukiangalia hii hapa wananiambia pete ya Freemason, sio Freemason. Mimi ni mshabiki wa Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni pete ya Simba.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.